Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria leo wamefanya maombi katika ofisi ya kanda hiyo yenye lengo la kumuombea mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe anayekabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama za kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Maombi hayo yameendeshwa na askofu wa kanisa la Evangelical Pentecostal Restoration, Askofu Amos Hulilo, na kuhudhuriwa na wanachama wa chama hicho zaidi ya 50 ambao walikuwa wamevalia sare na skafu zenye bendera ya chama hicho.
Duniani kama huko mbinguni, uendelee kutupa riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Sasa Baba, ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Nimesimama mbele ya watu hawa kama mtumishi wako kwa ajili ya kuomba. Tunamwombea rais wa taifa letu la Tanzania ambaye kwa sasa umemweka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umempa majukumu makubwa ya kuongoza Watanzania waliomchagua na wasiomchagua, wanaompenda na wasiompenda, wote ni wa kwake. Ninaomba umpe hekima, ninaomba umpe ufahamu, ninaomba umpe mawazo yaliyotulia ili aweze kuongoza kwa kufuata haki. Bwana, akikucha wewe, mpe afya njema, mpe uzima, mpe kibali, mpe hekima, muunganishe na mataifa mbalimbali pamoja na janga tulilonalo la Uviko 19. Bwana, mpe hekima katika kusimamia taifa. Limegawanyika, wengine wanakataa chanjo, wengine wanakubali, wengine hawaelewi, lakini wewe Mungu unayo hekima. Pamoja na yote yanayoendelea, tunapomwombea rais, tunapoomba hekima, tunapoomba uzima, tunapoomba neema pia Bwana wa majeshi, tunaomba kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya Mbowe, kwa ajili ya washtakiwa mbalimbali, watu walioko magereza, wale walioko mahabusu, tunawaombea afya Bwana, tunawaombea uzima. Kama kuna maonezi, kama kuna hila, kama kuna jambo lisilofaa, Mungu wewe utawapigania, maana umesimama katika haki. Lakini Bwana, kama hakuna haki, kama kuna maonezi.
Baada ya muda kitambo, huku maombi hayo yakiendelea, nje ya geti hilo kulishuhudiwa magari ya jeshi la polisi zaidi ya 4 yakiwa na askari waliokuwa wamejihami kwa silaha za moto na mbwa, jambo ambalo lilizua hofu kwa wanachama na wakazi wa mtaa ilipo ofisi hiyo.
Kwa ajili ya taifa letu. Amen. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi. Amen. Tunakushukuru kwa ajili ya neema. Amen. Tunakushukuru kwa ajili ya watawala wetu. Amen. Katika jina la Yesu. Tunamleta mikononi mwako rais wetu. Tunaleta viongozi wote mikononi mwako. Tunaleta wakuu wetu wa mikoa mikononi mwako. Na wakuu wa wilaya mikononi mwako. Na bunge la Jamhuri ya Muungano mikononi mwako. Wabariki, uwalinde, ulinde taifa letu na mipaka yote na nchi yetu ikawe salama, ikawe na amani, ikawe na utulivu. Sasa e Bwana, tunamleta mtumishi wako mwenyekiti wa chama Mbowe katika jina la Yesu Kristo, tunaombea afya yake ikaimarike na awe mzima, pamoja na viongozi wengine waandamizi katika jina la Yesu. Wape afya, wape uzima pale anapokuwa mahabusu, mkono wako umfunike. Tunaombea vyombo vya maamuzi, mahakama zetu zote, zile za rufaa na kuu na zingine zote, wanapoamua wakaamue kwa haki, wanapotenda wakatende kwa haki, katika jina la Yesu. Baraka za Mungu ziwe juu ya taifa letu.
Akizungumza kabla ya kuanza maombi hayo, Askofu Hulilo amewataka wanachama wa chama hicho kutakata tamaa katika mapambano yao iwapo yanalenga kuleta ukombozi kwa wananchi wote.
Kama mnadhamiria kufanya jambo lolote linalohusiana na ukombozi, kuleta haki, kuleta amani, kukomboa, kukomboa kunaambatana na damu. Hiyo ni mhubiri wa sisi tunajiita Wakristo kwa sababu kuna damu ilimwagika.
Mganga akitaka kufanikisha jambo atatafuta damu ya ng'ombe, ukikosa atasema mbuzi, ukikosa atasema kuku, angalau ataishia hata kwenye kadamu kanjiwa, lakini lazima apate kadamu. Sasa wakati mwingine mnapopigwa na damu zinatoka, ndio mnaelekea kwenye ukombozi wenyewe.
Amina.
Hiyo ni tafsiri ya kibiblia kwamba hakuna ukombozi wowote. Lakini pia kuna neno la Kiingereza wanasema quitters never win, the winners never quit, kwamba wanaokimbia hawajawahi kushinda na wanaoshinda huwa hawakimbii. Kwa hiyo mimi niwatakie tu baraka za Mungu, niwatakie ushindi,
Amina.
niwatakie ushindi katika mambo mbalimbali, na taifa hili ni la kwetu, na nia yenu ya ndani, Mungu huwa anabariki nia ya ndani. Nia ya ndani ikiwa njema, Mungu anaibariki.
Amen.
Nia ikiwa mbaya, Mungu haibariki. Sasa kama nia yenu ni njema, niliona mimi napenda kusoma maneno ya kwenye magari. Niliona gari lingine imeandikwa nia njema hailogwi. Kuna mwingine labda alishaona. Kwa hiyo kama nia ni njema, basi Mungu ataibariki.